Sifa. Thank you. Baba wa mbinguni, tuaja mbele zako tukikushukuru, tukisema unastahili sifa na hata utukufu. Ni asante kwa hii ibada, umekuwa mwaminifu na mwema. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kujiachilia mikononi mwako, tukijua Bwana kuna uwezo wa kupigana na uoga, Baba, na kimako. Katika jina la Yesu Kristo, jambo lote limeshtua watu wakajaa uoga. Bwana, tunakuomba utubariki na utusaidie. In Jesus name. I thank God for this time, ni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Hii ni wiki ya pili tunapoendelea mwezi wa tano. You are most welcome in the house of God. Hiyo dakika kidogo. Siku moja kuna watu waliomba wakiwa wadogo hivi na mbingu likatikisa. Paulo na Sila waliomba gerezani kukafunguka. Danieli aliomba kukafunguka. Esther na anko yake waliomba, Babiloni ikafunguka. Praise the living God.
Amen.
So I believe the time that you get yourself in the house of God, don't take for granted. Let we go on na tumwamini Mungu. Overcome fears. This is my topic. The time that you are detained, the time that you are seeing things are not moving, because today you are hoping this, kuna kitu inaingiaga mtu inaitwa uoga, na ingine inafanana inaitwa kimako, worries. There is worries and fears. So most of the people wamekuwa clouded by fear. Fear, unapata huyo mtu amekaa, mtu amestuka. Fear ni kitu ambaye inabebana. You are hoping for the best but you are getting mess. Mess. You think that things are changing. Unapata things are not, you are parting, there is addition of many things. So hiyo wakati unapofika pale, you get yourself ya kwamba you don't have the strength to move. Because ukiona mtu amekwama mahali haendi, kuna kimako, kuna uoga umemuingia, na hiyo uoga, mtu wote ameogopeshwa, huyo mtu number one atakuwa na psychological problem, akili zake hazitafikiria vile alikuwa anafikiria. Two, atakuwa na jambo lingine, hatakuwa na confidence. Fear inakuja kumaliza mtu uwezo wa kuendelea. Ibada ya leo nilipokuwa nikiongea, nikiomba leo usiku, niliuliza Mungu ni nini, nikapata ya kwamba watu wamekuwa clouded. You leaders, Kenyans leaders, tokezeni tu mtie wananchi nguvu. Tokeni tu mtie watu nguvu. So hii wakati hata kama ripoti ni mzuri, kuna wakati ambapo waweza chemsha mawe. Ukiona mtu yule alikuwa anachemsha mawe, alikuwa anapewa watoto wake hope ya kwamba kuna kitu kinaiva. So this time, hata kama ugonjwa uko, we need to lead people tuwaambie, yes ni kubaya, but let we give 80% hope. Because people are not going to die because of corona, people will die because of under pressure, people are going to die because of tension, people will kill each other. Utaona mtu atamwaga vitu zake aseme akufe. Na unajua wakati mtu amekosa confidence, amejaga uoga. Uoga ukijaa nchi, uoga ukijaa kwa nyumba, mtu hawezagi kujielezea. Eh? Hata leadership yote ya uoga, watu watasema ndio, ndio, lakini they're not going to follow your channels. Huh? They are going to say yes because there is respect and fear. When somebody who is respecting you, it is similar. Inafananaga. Watu watakuwa wakitoroka juu wanakuogopa, lakini respect, people will do and people will work because of the passion. So siku ya leo, hebu nikuulize, kwa nini Mungu anaona ni kubaya na ana address watu anawaambia msijae? Let me tell you, if God himself anaita watu wenye dhambi, anawaita waraka wa kwanza wa Yohana, anawaambia hivi, hata kama mmetenda dhambi nitawahurumia na nitawaregesha kwako. Listen, this is God. Anaambia watu wametenda dhambi kabisa. Shetani anapiga makofi anasema I will kill you, I will burn you. Lakini God mwenyewe a creator anawaambia hata kama mmetenda dhambi, I am going to give you the chance. Hata kama nilipatia first chance, nitawapatia second chance. Hata kama mnaishi na second chance, nitawapatia na third chance. Hata kama mnaishi na 10 chance, I going to give you the 100 chance. This is God anapea watu confidence ya kwamba a bad person can change to become a good person. A sick person can be treated and become a healthier person. So an idiot can be trained and become a wise person or knowledgeable person. So right now, it is the time hata kama Mungu hajaacha planet Earth. Surely hajaiacha. Still is giving people hope. Now let me tell you, the first confidence that we have Because we raise up today. God kama angetumaliza, angetupatia nuclear. Ana sources, ana uwezo wa kuachilia gas baya. Eh? Ana uwezo wa kuachilia milima. Tunaonaga tsunami inakuja inapiga manyumba. But God still amehold his mercy. Na anatuambia ya kwamba so najua kuna corona, najua uchumi ni mbaya, but God anatuambia hivi, waraka wa kwanza wa Yohana.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 wasema, tukiziungama dhambi zetu,
Aha. Tusikiungana. Kwa hiyo huyu haya ni watu wako na dhambi nyingi, eh?
yeye ni mwaminifu na wa haki
Oh, wewe ni mwaminifu na wa haki.
hata atuondolee dhambi zetu.
Atuondolee dhambi zetu. That is the confidence. A sinner has a confidence that he can be forgiven and given a chance. Hallelujah. Praise the living God. So hii ni amani. Huu ni Mungu anakubali watu wasikufe na tense na fear. Kwa hivyo hata saa hizi mahali pale unanionea kwa nyumba, hata mahali pale unanisikiliza, ninataka kabla mabaya ikupate, kabla ubaya ukupate, naomba uoga ukuondokee. Oh, uoga ukuondokee. Na kama uko ada, kuna watu wanakaa na stigma ya kupigwa. Wakisikia baba yao anapita, wote wanakuwa. Wakisikia mama ameingia, wakisikia bosi ameingia. You know, when you are living the stigma ya fear, even if you have a confidence to do something, hata kama uko na idea ya kufanya kitu, hauna, hauwezi. So right now, God anakupatia freedom, tusikae na stigma ya uoga. So naongea kama mchungaji mahali pale unaniona, nataka sipigani na corona mimi, sipigani na mambo, napigana na roho ya uoga. Uoga ikitoka, we can face the reality. Uoga ikitoka ndio tunajifungua tunazaa. Uoga ukitoka ndio tunakuwa watu wazima. Lakini wale walio na uoga wanaogopa kuwa na ndoa, wanaogopa kuwa na maendeleo, wanaogopa kujenga, wanaogopa kuinvest, wanaogopa kufanya kazi, wanaogopa kutokea. But God anatupatia ujasiri ya kwamba tukiungama dhambi zetu. Kwa hivyo this is a sinner. Huyo ni mtu ambaye anaona ametengwa na watu, ameitwa malaya, ameitwa mwizi, ameitwa takataka. God anafungua room yake kuwa na confidence. Hata kama watu wamekuchukia na dhambi zako, you have another room ya kwamba you can raise up and become a clean person. So God kama anatuhurumia, why we? Sasa zote tunasema ya kwamba Mungu ametupiga, but he has given a chance. Anatuambia kwamba tukiungamana dhambi zetu, we have another room that we can become whole. Tuweza kuwa na freedom na tuendelee. Kwa hiyo Mungu hakutuumba atuue na atupunish, ni sisi mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa nalala leo na nikauliza Mungu ni kwa nini? Nikasikia Roho wa Mungu akininenea, kaniambia watu wameniwekelea. Watu wameniwekelea. Kwa kweli watu wananiwekelea. Haya, nikauliza, nikaomba, nikasikia tena Spirit of God inaniambia tumewekelea Mungu maneno. Tunamwekelea ni yeye. Idea zetu na teknolojia zetu ndio tumepiga, sasa zimeletewa wanadamu, inasemekana ni Mungu anapiga watu. Hapana. Hapana, Mungu hapigi watu. Na kweli prophecy inatendeka, lakini tuna room ya mercy of God. Mungu tupatie ujasiri. Wewe uko mahali pale. Imagine, why did the God say, Jacob, mimi sitakuacha? Isaiah 35 mistari ya 4.
Kitabu cha Isaya mlango wa 35 mstari wa 4 wasema, waambieni walio na moyo wa hofu,
Waambieni walio na moyo wa hofu,
jipeni moyo msiogope.
jipeni moyo msiogope.
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa.
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi kumlipia na malipo ya Mungu. This is God. Na Mungu atakuja kuwaokoa. Was that not a confidence? So God is standing in his throne. Anapea watu ujasiri. Na anawaambia ambieni wale wanaogopa waje kuogopa sasa. Anayeogopa juu ya kugonjeka, anayeogopa juu ya kazi yake, anayeogopa juu ya career yake, anayeogopa juu ya dunia, Mungu anakupatia room ya kwamba waambie wasiogope. Muangalie tu akiaddress watu Isaiah 43:1. Aha.
Amen.
Pale mbele tu.
Kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza wasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku,
Lakini sasa Bwana aliyokuumba kuuruku ni kukuumba, ha?
ee Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli,
Sasa pale kuna Jacobo, andika jina lako. Wewe Jacobo, andika jina lako, ha?
yeye aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u
Si wa shetani. Imagine wewe si wa president. Mungu anakupea ujasiri, wewe ni wako, wewe ni wangu. So siku ya leo hapa ndipo ukiambiwa wewe ni wa Mungu utasema Paulo alipojua ya kwamba Mungu amempe promise. You know what I like is promise of God because it's true and amen. When Paulo realized God, he said that yeye ni wake, alisema hivi Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthened me. Si huyu ni mimi ni Mungu wake na ameniambia mimi ni wake. Bible inasema akasimama akasema nayaweza mambo ya Ngai ni wakwa. Si Mungu amesema mimi ni wake. Kwa hivyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Oh, hallelujah.
Amen.
Siku ya leo hata kama Mungu amekuahidi. Imagine promise God and you promise God. God anakupromise, anakuambia waambie wale walio na uoga waachane kuogopa. Juu mimi ni mimi niliwaumba na mimi hao ni wangu na nitawafanya kuwafanya mambo mema. Oh, hiyo ni ahadi ya Bwana. Wewe si wa hiyo mashida, wewe si wa hiyo. Mungu anakuahidi ya kwamba wewe ni wake. Then after kuwa realize mimi ni wa Mungu, so utasema aje Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani akutiaye nguvu? Isaiah 43:1 ya kwamba wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo yeye huyo Mungu ndiye atakutia nguvu ya kutomboa mambo yote. Huyo Mungu ndiye atakufanya uweze mambo yote ile inakaa haiwezekani na watu. Hiyo Mungu amesema wewe ni wake, ni yeye atakupatia amani ile haina amani wale wengine, because unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema mimi ni wa Mungu na ninajua atanitia nguvu kwa jina la Yesu.
Mimi ni wa Mungu na ninajua atanitia kwa jina
Ameniahidi mimi ni wake, ameniahidi mimi ni wake. Oh, Mungu ameniahidi mimi ni wake. Oh, ni wake. Kuwe kubaya, haleluya, mimi ni wake. Oh, mimi ni wake. Oh, mimi ni wake. Oh, mimi ni wake. Haleluya. Sema Mungu ameniahidi.
Mungu ameniahidi na Isaia
Isaia 43, nisiogope, mimi ni wake.
nisiogope, mimi ni wake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele za Mungu, kunaye jambo moja ninakuhofia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako Bwana wa majeshi, kwaweza kuwa Baba kuna mambo imetuogopesha Baba katika maisha yetu, katika hali zetu. Bwana wa marehema, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe uliojaa rehema na neema nyingi, nimekuita kwa upendo wa jina lako Kristo, ukasaidie kila mmoja yuko mahali hapa Bwana, na yeyote amekaa mahali pale nyumbani, yeyote ako barabarani, yeyote anayesikia hii ujumbe, yeyote Father ako mgonjwa, yeyote ana wasiwasi, yeyote ameshinda mwisho, yeyote ameambiwa amejaa uoga, ni kwa sababu ya maneno walioambiwa, ni kwa sababu ya mambo anaona, nchi imejaa uoga. Kristo, twakuomba, umetuahidi wewe atatuongelesha na mtu wote aliyo na uoga, ya kwamba kutoka siku ya leo yeye unamjua na jina lake na wewe ni wake. Baba, bariki wote, wote wafungulie njia, wape neema na ukawafungulie njia, hata nchi yetu ya Kenya, dunia mzima. Baba, tuondolee uoga katika jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini, amen. God bless you.